Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote. Nafikia mgonjwa ma mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unataka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Ndugu zangu, ili ufanikiwe haitakiwi shortcut wala haraka haraka, kwamba fanya tu hivi, chukua hii, fanya hivi, hichi ni hivi. Tiba haiko hivi. Tiba ya taratibu zake, njia ya misingi na kanuni, ili mtu afanikiwe. Tuepuke sana dawa za kununua. Tusome, tatizo elimu, lakini njia za mafanikio zipo nyingi. Tatizo ni elimu na ubishi. Inshallah, kama hujui soma ili ujue, utajua kwa sababu wewe unaelewa ulichokielewa. Kwa hiyo inshallah, soma ili ujue, usiwe mbishi. Usinunue sana, usinunue dawa za madukani. Andaa dawa zako kitaalamu, andaa kila kitu kitaalamu ili upate faida. Pima, pima, pima vipimo kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote kwenye elimu ya tiba. Kipima ndo msingi wa njia unayoiendea kuwa nzuri ima kuwa mbaya. Kwa hiyo pima insha Allah ili upate faida ya kile unachokiendea. Ndugu zangu, wengi sana wanasumbuliwa na mikosi ile ya kuto kushika pesa. Unajua kuto kushika pesa, kuna mikosi mingi sana huwa inafanywa kwa kutumia pesa zenyewe, kwa kuchukuliwa kimvuli, na hii naongea ni vidogo vidogo tu ambavyo ni vidogo vidogo vya kawaida. Kwa kuchukuliwa kimvuli, kwa kuchukuliwa athari zake, kuchukuliwa nini na kadhalika hivyo, kuna mambo mengi sana. Lakini kwa uchache haya ndio mambo yanayozunguka jamii yanawasumbua. Mtu anachukuliwa hichi, anawekwa pale, anafungwa hapa. Sasa hii inakupa ni njia ambayo unafunga hayo mambo, usiruhusu kwenye mwili wako yakafanyika. Yaani jikinge kabla ya hajakukuta hayo madhira, kwa sababu yakiukuta yatakugharimu zaidi. Kwa hiyo ni bora ufanye njia hii ili ukinge hiyo midude midude midogo midogo ambayo sio ya lazima, na haitaingia kabisa. Hata mtu akufanyie njia panda, sijui pesa akutengenezee kwenye pesa, sijui nini, sijui umpe mkono na kadhalika. Hayo mambo wanafanyia watu wengi sana. Chukua, nenda kwenye mti wa mkungu. Nenda kwenye mti wa mkungu siku ya Jumatatu. Ukifika kwenye ule mti wa mkungu, chimba mzizi wa mti wa mkungu. Wakati unaochimba, unaunuiza, unaweka na vitu vyake pale chini ya ule mti. Kwa sababu ndugu zangu, kila mti una taratibu zake za kwenda na kwenda kufanya. Sio kila mti unaenda na ubani, sio kila mti unaenda na udi, sio kila mti unaenda na pemba, sio kila, hapana. Kila njia na kila mti na taratibu ambao unataka ufanye, kuna taratibu zake na vitu vyake. Kwenye maradhi kuna njia zake, kuna vitu vyake. Kutoa mashetani kuna vitu vyake. Kwa hiyo kuna taratibu hizo tusome, ndio maana nasema tusome. Sasa hii ni kufunga hiyo. Chukua hivyo vitu vya kufunga, nenda kwenye mti wa mkungu, chimba, weka pale, nuiza. Baada ya kunuiza, unasema wewe ndio mkungu, nimekuletea hivi vitu, iwe ni sababu ya kunikungutia mimi matatizo yangu ambayo yanaweza yakanipata ya kufungiwa na kadhalika, yasikaribie kabisa. Wewe ndio mkungu, kunguta. Wewe ni mkungu, kunguta kwangu, yasifike wala yasikanyage wala hata yasinikaribie. Yoyote atakayenifanyia mwanamke au mwanamume usiku au mchana. Hatari sana miti inaongea ndugu yangu, ukijua jinsi ya utaratibu wake, ukijua vizuri miti haina shaka kabisa, inakupa majibu papo kwa papo. Tarashida ni maandalizi, utaratibu watu wanavyotumia dawa, ndo kosa kubwa. Kisha chukata mzizi wako, nenda nao nyumbani. Ukishafika nyumbani, ni siku hiyo hiyo tu, wala hamna shida. Uunguze huo mzizi, uunguze upate unga kwenye chungu cha kienyeji. Wakati unaunguza siku hiyo hiyo moja, ukiwa bado mbichi hivyo hivyo huo mti. Baada ya hapo, unachukua pesa yoyote ambayo haitumiki ya nchi yako ya sarafu, pesa yoyote ambayo haitumiki ya nchi yako hiyo ya sarafu. Chukua kitambaa chekundu, weka ile dawa, weka na kimvuli chako wewe mlengwa na hiyo pesa, funga kwa manuizi. Baada ya hapo, subiri usiku. Baada ya kufunga hiyo azima yako uliyofunga iache nje, subiri usiku, nenda kwenye ule ule mti wa mkungu pale pale ulipochimba ule mzizi, izike pale hiyo azima kwa manuizi. Nasema sasa nimejileta hapa kujikabidhi kuwa kama mlinzi wewe, nisifanywe lolote likanifika. Yaani kaza wa kaza unasema najizika, najivunia, najikinga hapa. Hiyo inakuwa ni siri yako tu. Ndugu yangu, hii ni njia mjarabu sana. Hii ni njia kiboko sana. Matatizo madogo madogo hayatakufika.
Ila fuata taratibu, fuata misingi, nenda na vitu vyake pale kwenye ule mti. Usiende tu hivi hivi tu kama unavyofikiria wewe, hapana. Nenda na vitu vya ule mti wa mkungu uone maajabu yake. Alhamdulillah, miti inazungumza ndugu yangu, miti inasema. Labda ujue tu jinsi, ujue jinsi ya kuchukua, ujue jinsi ya kuandaa, ujue jinsi ya kutengeneza, ujue jinsi ya mipito yake, na ujue sheria ya tiba na kanuni inataka nini. Ndio maana wengi leo wanalia kwa sababu wanapenda haraka haraka na shortcut. Shanga ni Sheikh Igwe. Tusome ili tujue. 888.